Bwana, kama unaofahamu THT inamiliki talents nyingi sana. Leo nilikuwa na ziara hapa THT, nimekuja kukutana na baadhi ya talents ambazo zipo hapa chini ya THT na zinafanya vizuri sana kwenye game. Na nadhani miongoni mwa talents nyingi ambazo nimekutana nazo hapa ni mpya sana sana. Niko na Benson pamoja na Jolie, hao ni miongoni mwa wasanii vile vile ambao nadhani unawafahamu, wanafanya muziki mzuri tu, nao wako hapa THT. Jolie, ni aje?
Poa kabisa.
Zoga.
Mzuka.
Kwanza hebu nipe kidogo, ilikuwaje mpaka unafika hapa THT na nini? Kwa ufupi tu.
THT nimefika baada ya kumaliza masomo yangu ya sekondari. Nilivyomaliza form 4 vile, baada ya matokeo kutoka yalikuwa mazuri lakini sio mazuri sana. Alafu pia muziki mimi nilikuwa napenda. Kwa hiyo nikasema nikimaliza shule tu nitaenda THT, nitaanza safari yangu pale. Ndio connection ya kwanza ambayo nilikuwa nafikiria.
Sounds good. Na Benson mzee wa Hauzimi, ni aje mzee?
Poa poa, ni aje bro?
Mzuka mwingi.
Fresh kabisa.
Wewe nawe ilikuwaje? Kwa sababu shasikia Jolie hapa. Ilikuwaje mpaka unakuwa hapa THT? Kwa sababu naamini nilikuwa naongea na Jay Melody ananiambia kuingia THT sio masiara mzee, ni mziki kidogo.
Yeah, kabisa, lakini mimi nafikiri kama nilipata nafasi ya kipekee japokuwa haikuwa rahisi. Mi nilitokea kwenye usiku wa kuvunja kamati ya Fiesta 2016, nilikuwa kwanza mhudumu Escape One pale. So nilipopata nafasi ya kuperform ndo kipaji changu kikaonekana pale, ndo Bosi Ruge akanichukua na kuingia THT. Yeah.
So kutoka mhudumu, ina maana Ruge alikuta ukiwa mhudumu. Na naamini kwamba Escape One show nyingi za Clouds zinafanyika sana pale Escape. Hebu kidogo ilikuwaje mpaka unakutana na Ruge na ilikuwaje mpaka unaingia kwenye kamati ya Fiesta by the way?
Okay, kwanza ilikuwa ni kama safari yangu. Yaani kwanza kuwa mhudumu pale ilikuwa ni njia ya mimi kutafuta connection ya kujuana na watu au wadau wakubwa wa muziki, kwa sababu nilikuwa nimehangaika sana. Kwanza mimi nimezaliwa Arusha, nimekulia huko, nimesomea huko. So nilikuwa najaribu wakati nipo Arusha najaribu kutafuta connection, lakini inakuwa ngumu. Nimecheza sana kwenye makumbi za harusi hizi, nimeimba, nimecheza, nimefanya muziki wa asili, ngoma za asili, nimeenda porini kwa sababu nilikuwa naamini kwamba nikiwa na hela naweza kufanya muziki kwa namna yoyote vile, nitaingia studio kubwa nitarekodi, japokuwa kote huko ilikuwa ni pagumu. So baadaye wakati nipo Arusha ndo nikasikia kwamba kuna kiwanja ambacho mastaa wengi au show nyingi kubwa zinafanyika hapo. So ndo nikaenda kuomba kazi pale ya uhudumu kama casual, nikakaa pale. Baada ya muda nikaja nikaingia Skylight Band. Nikawa nahudumia huku bado naendelea kuimba. Baadaye sasa ndo ikaja usiku wa kamati ya Fiesta, kuvunja kamati ya Fiesta. Kwa kuna wageni pale kutoka South Africa na watu wengine tofauti tofauti maarufu, wasanii wa Bongo Movie, wa Bongo Flava. So nikajitahidi kuomba nafasi, japokuwa pia haikuwa rahisi kwa sababu pia sikuwa kwenye ratiba. So nikaomba nafasi, nikafanikiwa kupata nafasi ya kuperform pale, ndo watu wakanijua na wakajua kipaji changu. So wakajitokeza watu wengi kunisaidia, wakiwemo Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, kipindi hicho alikuwa waziri wa sanaa na utamaduni na michezo, Bosi Ruge, Banana, Wema, sijui Simple the Boy, watu wengi. So mi nikaamua kwa sababu nataka kufanya mziki kama kazi, so ngoja niende THT ili niongeze uwezo wangu. So nikamfuata Bosi Ruge ofisini tukaongea, ndo nikaingia THT. Yeah.
Sounds good. Jolie, na alikuwa anakuinspire kwenye muziki ukiona kabisa da natamani kuwa kama yule, yani lazima nifanye iwezekanavyo niwe kama yule. Role model wako nani kwenye muziki?
Ni watu wengi, kuna Vanessa anafanya muziki mzuri, Nandy, lakini kwa level ambayo nimefikia mimi nimesikiza muziki ya watu wengi sana huko mbele, kina Beyonce, kina Mariah Carey, kina Rihanna. Napenda sana, napenda kusikiza muziki wao, napenda jinsi wanavyoishi muziki wao, wanavyojimaintain katika muziki wao. Ndio kitu kikubwa ambacho nakiangalia kutoka kwao.
Oh yeah. Changamoto gani kubwa ambayo ulikutana nayo wakati unaingia kwenye game ile serious sasa ukasema da yes, naanza ku experience sasa kama muziki ni mgumu sio kirahisi rahisi?
Muziki kusema kweli kufika hapa pia ilikuwa ni ngumu, lakini naweza kusema kwamba kitu ambacho tofauti ambacho kilifanya hata kinanifanya sitaweza kusahau safari yangu ambayo, yani safari yangu ambayo nimeanza kwenye muziki ni, yani nilikuwa naonekana mdogo mdogo. Kwamba Jolie mdogo jamani, jamani Jolie mdogo, lakini anaimba vizuri, anaimba nyimbo za mapenzi hizo. Kwa hiyo ndio hivyo kitu hicho.
Umefanya collab na Nchama the Best na nadhani ni miongoni mwa freestylers wazuri sana ambao wapo kwenye game, wana exist kwenye game hii ya muziki. Tutegemea labda collab nyingine kubwa nje na hizi ambazo umeshazifanya.
Klabu kubwa zipo nyingi zinakuja, yani hata East Africa.
Sababu nategemea kitu kizuri sana. Mimi mwenyewe najitegemea vizuri. Kuliko yani siwezi kusema kwamba watu wananitegemea vizuri sana kwanza. Mimi mwenyewe najitegemea vizuri. Kwa hiyo collab nyingi sana zinakuja kubwa kwa sababu najiona mbali.
Jana mbali.
Yes, najiona mbali na kwa sababu ya watu ambao wamenipokea pia, wameniona mbali, kwa hiyo wamenitia nguvu.
By the way, THT ni mikono salama sana kwa muziki.
Yes, kabisa, salama sana. Familia yangu.
Oh yeah? Benson, after Hauzimi, what next mzee?
Nimetoa wimbo wangu mwingine unaitwa Toto. Sasa hivi nafikiri una siku kama ya 4. Kiukweli pia nashukuru umepokelewa vizuri. Yeah. Naam.
Siku 4, mapokezi umeona yako vizuri, right?
Yeah.
Impact ya tangia umeanza mpaka hapo umefikia, unahesabu vipi hatua zako? Nataka kufahamu. Yaani the way watu wanakupokea tangia Hauzimi, na Hauzimi nadhani ni wimbo ambao umefika mbali sana. Ushaelewa. Umetoa Toto unasema, si ndio? Jumlisha hizi nyimbo zote mbili, mapokezi yake uliyachukuliaje by the way?
Kiukweli imekuwa na mapokezi makubwa sana tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimefikiria mwanzo. Sasa hivi imenipa connection nyingi sana kwa kuna watu nilikuwa siwezi kuwafikia, lakini sasa hivi imekuwa ni watu wangu wa karibu. Imenifanya nimejulikana hapa Tanzania na nje ya Tanzania kwa muda mfupi. Yani kiukweli tuseme Hauzimi ndo wimbo wangu ambao umenifungulia njia au umenifungulia dunia. So ni wimbo ambao na uheshimu na uthamini sana kwa sababu unaenda kutimiza ndoto zangu. Hii ilikuwa ni moja kati ya ndoto zangu kwamba nifanye mziki, watu wanijue, nifanikiwe, niwasaidie na wengine. Hizo ndo ndoto zangu. So naona Hauzimi imenifungulia kwenda kukamilisha ndoto zangu. Yeah.
Sounds good. Bwana alikuwa anapiga story na Benson pamoja na Joleen. Joleen kamaliza shule tu form 4, anasema matokeo hayakuwa vizuri au yalikuwa vizuri. Ametoka katikati, ashindwa kutupa mstari mmoja kama matokeo yalikuwaje. Benson kutoka kwa waiter right now anafanya track na zina make sense kwenye game, au sio? Joleen, nini unataka kumalizia labda?
Okay, nataka kumalizia tu kwamba nawashukuru sana watu, mashabiki na media tofauti tofauti kwa kunipokea kuanzia tangu nimeanza kwenye Shika Simu Bado Mapema. Haimaanishi sasa hivi ndio nyimbo ambayo ipo ina bang mtaani na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wanipokee vizuri kwa sababu bado naanza and nahitaji support ya watu sana sana sana. Yes.
Safi. Benson, una nini cha kumalizia?
Kiukweli niwashukuru sana watu kwa jinsi ambavyo wamenipokea. Wamenipokea kwa ukubwa mkubwa sana mpaka nikawa nahofia kutoa wimbo mwingine. Ndio maana kama nilichukua muda mrefu hivi kidogo, lakini kumbe watu wameniamini. So niwashukuru na tuendelee kusupport muziki mzuri. Tuendelee kusupport muziki mzuri. Pia YouTube video ipo, ukiingia kwenye YouTube channel yangu Benson Tanzania, ukiandika Benson Hauzimi pale unaweza kuona video na kulike na kushare na wengine pia, bila kusahau kusubscribe. Na kitu kingine tumeshapandisha Toto pia ipo YouTube. So tuendelee kusupport muziki mzuri. Kikubwa ni washukuru sana.
Okay.
Yeah.
Bwana, haina noma, mimi nilikuwa THT hapa leo. Of course nafunga chapter hii ya ziara yangu nilokuja hapa kutembelea talents ambazo zinapatikana hapa THT. You already know mimi naitwa Chris Favors, nasisitiza sauti yangu tofauti leo kwa sababu nina mafua. Guys, mtanisamehe sana. Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.